Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.
Msanii wa mwisho. E bana, mambo vipi guys? Hii hapa ni Bdazzo TV. Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe na unaendelea kuifuatilia, kuipenda na kuithamini Bdazzo TV kwa sababu ndio sehemu pekee ya wewe kuweza kupata burudani, matukio na taarifa na update nyingi zinazokuwa zimetokea. Na hiki ndicho kisima cha burudani kutoka hapa 255, namaanisha Tanzania. E bana, du, wiki hii zimetrend nyingi sana, lakini story ya huyu mtu du imetrend more than best. E bana, itakumbuka tarehe 1 Agosti 2020, mtu mzima Rich Mavoko aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiposti kwamba sasa anarudi kwenye game upya. You know what I mean I say? You know what I mean I say? Huh? Rich Mavoko anarudi upya kwenye game la music. Itakumbuka tu 2016 huyu msanii Rich Mavoko aliweza kusaini mkataba wa kufanya kazi na WCB, inamaanisha Wasafi, pale akiwepo mtu mzima Rayvanny, Diamond, Harmonize, Lava Lava na Queen Darleen. Na yeye pia akawa ameweza kuongeza jopo la waimbaji pale WCB, lakini haikuchukua muda mrefu sana guys tu akaweza kudrop, akamove out du. Yakawepo maswali mengi sana, kwa nini amemove, kwa nini ametoka, kwa nini labda, oh my god, kwa nini labda ametoka, kwa nini ameiacha WCB? Kwa sababu WCB unajua mtu akiingia pale lazima awe na emotion ya kufanya kazi, lazima awe na kipato kizuri. Lakini pia zikawepo sababu mbalimbali ambazo anaweza kuzisema yeye binafsi. Kwanza, kutokulipwa vizuri, kutokupatiwa ile mahitaji aliyokuwa akiyahitaji mwenyewe, yani labda kulipwa na zaidi, kwa sababu aliweza, huenda alikuwa anafanya kazi kubwa sana akawa analipwa kipato kidogo. I think zote zinaweza zikawa reason za yeye kuondoka pale WCB. Lakini kumbuke pia majuzi kati hapa tarehe 1 Agosti 2020, mtu mzima Rich Mavoko pia ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anarudi upya on the music hapa Tanzania. Jamani du, lakini baadhi ya wasanii hawakuwa nyuma kumsupport. Tuweza kumuona Fid Q amemsupport pia, Baraka the Prince guys ameweza kumsupport na kumwambia welcome back to the music. Lakini mbali na hapo yani tunavyojua kwamba Rich Mavoko ni msanii ambaye alikuwa anaimba nyimbo nzuri, anatoa mashairi mazuri, kila mtu anajua mashairi mazuri, mashairi ambayo aliweza kukonga nyoyo za mashabiki wake na aliweza kujizolea mashabiki wengi wengi sana kutokana na mashairi yake. Ikumbuke tu alikuwa anaandika mashairi mazuri sana hata pale alipoingia WCB tuliweza kuona akifanya kazi na Diamond, akafanya kazi pia na Harmonize, lakini pia akaweza kupata deal kubwa, yani naweza nikasema the one best big deal ambalo aliweza kulipata ni kufanya kazi na Patoranking, msanii mkubwa sana kutoka pale nchini Nigeria, ambapo waliweza kufanya kazi na kazi ikawa nzuri, ilitrendi sana, na kazi yenyewe ilikuwa inaitwa Nirudi. Kwa kweli kazi ilitrendi sana, iliweza kubang, ilicharaza sana, iliumiza sana, ile mbaya guys. I think you know, yeah, you know Rudi. Yes, I think you know that.
Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.